Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Ijumaa katika juma la 11, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga, mtawa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4, tena ya 9 hadi 18 na tena aya ya 20. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 19 hadi ya 23. Wapendwa, leo tunaalikwa kutafakari juu ya hazina. Je, hazina yako iko wapi? Umejiwekea hazina wapi? Hazina ni kitu cha thamani kubwa katika maisha yetu. Ni kitu tunachokitegemea sana kwa maisha ya siku za mbele. Na ili kuweka hazina, inatubidi mara nyingi kujinyima vitu fulani ili kuweka hazina yetu zaidi. Palipo na hazina yetu na moyo wetu upo, kwa maana akili yetu yote inakuwa pale, kwa sababu hatutaki kupoteza kilicho cha thamani kwetu. Kila mmoja wetu anacho kile anachokithamini sana, kile kilicho bora zaidi ya yote anayoyamiliki. Kristu hatukatazi kuwa na hazina, bali anataka kutuelekeza kufanya na kung'amua maamuzi ya hazina iliyo bora. Anatuhadharisha dhidi ya kujiwekea hazina duniani, kutafuta tunavyoviona vinang'aa na kuvifanya hazina yetu, kwani hivi mwishowe hupoteza thamani yake, huliwa na mchwa na hata kuoza. Kristu anatualika kutambua thamani ya vitu visivyoonekana, kwani katika hivyo furaha yetu ya kweli inapatikana. Hii hazina ya mbinguni ndiyo inayotuhakikishia usalama wa maisha yetu ya mbele kule mbinguni. Kujiwekea hazina mbinguni kutamaanisha kujinyima ya ulimwenguni, kama Mtakatifu Aloisi Gonzaga aliyeziacha mali na fahari za kidunia ili kuishi maisha ya utumishi, unyenyekevu na ya ibada. Mtakatifu Aloisi kama mlinzi wa vijana anatufunza.